Nikusalimie kwa jina la Yesu Kristo. Unapoota unasoma Biblia, unapoota unasoma Biblia, Mungu ana maana gani? Unapoota unasoma Biblia. Ukisoma Mathayo 4:4, maandiko anasema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 10 mpaka wa 20, tunaona wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Bwana Yesu kwamba njoo ule mwalimu, lakini yeye anawaambia kwamba ninacho chakula msichokijua ninyi, niyafanye mapenzi ya Mungu. Lakini pia maandiko anasema ukisoma Waibrania 4:12 hadi 13 anakuambia neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena ni upanga. Lakini Waefeso 6:17 neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo hapo Mungu anachomaanisha au Mungu anachokwambia au Mungu anachotaka kwenye maisha yako ni kukwambia kwamba anza kula neno la Mungu, anza kusoma neno la Mungu, anza kumkaribia Yesu Kristo, lakini pia mpokee Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ni neno. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo 19:13 anakuambia naye amevaa mavazi yaliyochovya kwenye damu, naye anajulikana kama neno la Mungu. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anakuambia naye neno alivaa mwili akaja akakaa kwetu. Ina maana Yesu Kristo tukauona utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Lakini pia tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 1:1 anakuambia neno la Mungu, hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini pia Yeremia 1:12 maandiko anasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anakuonesha usome neno ili akufanikishe, ili akupe matokeo au akujibu maombi yako. Maana maandiko pia anasema Zaburi 107 mstari wa 20 anakuambia Mungu analituma neno lake linawaponya wote. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11 maandiko anasema kwamba hakuna Mungu atatuma neno lake alafu lisitimize mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu anataka anza kumtumikia Bwana, anza kumtafuta Bwana, anza kumweka karibu Bwana Yesu Kristo ili ujaze Roho Mtakatifu na kutembea katika nguvu na mamlaka na upanga wa Roho Mtakatifu ingie ndani yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.